Poa.
Niko poa za kwako.
Fresh.
Ubaya Ubwela.
Bana, ubaya ubwela. Bwana eh. Na sisi tunayo. Sisi tuna Chama, wao wana nini? Tuna Dube, wao wana nini?
Wao na Chama. Wana Steve Mukwala.
Hapana. Hiyo katika wale wataalamu wa magari wanakuambia namba D. Namba D. Kwa hizo ni namba D. Hazina maajabu kwenye ulimwengu wa soka la kitaifa ya hata Tanzania. Nani anayemfahamu kwamba Mukwala sijui Mokwena sijui nani? Nani anayemfahamu? Hakuna. Kwa hiyo moja kwa moja niseme tu kwamba sisi tuna Chama, wao wana nini? Ya, sisi tuna Prince Dube, wao wana nini? Ya.
Siku ya jana tuliweza kuzindua siku ya wimbi ya mwananchi kule Ikwiriri. Kama shabiki wa Young Africans kuelekea katika siku hii unaiona?
Anaiona poa sana. Yanga hatuna jambo dogo. Yanga hatuna jambo dogo. Ya Ikwiriri imeitika. Wewe mwenyewe ni shahidi umeona. Ikwiriri imeitika, sio tu kuitika mchana, imeitika mpaka usiku. Shangwe lilikuwa kubwa, shangwe la kutosha. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo taifa linaendelea kufurahi, sababu Dar es Salaam Young Africans inafika kila sehemu. Unaona, ni kazi kubwa sana inafanywa na viongozi wetu. Ukiachana na vibe lililofanyika pale, bado viongozi wetu wanaendelea kufika kila sehemu. Umeona mkurugenzi wa wanachama jamani na wengine wote ndugu yake yule wamekuwa wanafika kila sehemu. Unaona makombe yanapotembea, akifika sehemu vibe inakuwa la kutosha. Kwa kwangu mimi na furaha naendelea kutokea na vibe linaitika na tunaendelea kufanya mabalaa.
Awesu Awesu Simba chuma
Chuma Awesu sio mchezaji mbaya, Awesu ni mchezaji mzuri. Ya, sema tu ana kitu kimoja, kama mimi kama mtu wa mpira naweza nikamshauri anakwenda pale aende akapambanie na hapa anaenda akakaze, sababu Awesu hatujaanza kumuona katika hivi vilabu ni Simba kwamba kaingia Simba. Awesu alianzia chini akapanda akaonyesha kiwango akachukuliwa na Azam, lakini hakufanya kitu chochote pale Azam. Na ametoka Azam ameenda wapi? Ametoka huko anaenda huko anaenda huku, lakini amekuwa na kiwango ambacho kiko chini sana na kuwa ameenda kwenye timu zenye pressure. Kwa hiyo anaingia kwenye timu yenye pressure, aende akapambane, aongeze juhudi, anaweza akafanya vizuri kwa sababu ni bonge moja la mchezaji. Ya, nakwambia kwa sababu hata uliona hata wakati tunacheza nao, tunacheza na KMC Morogoro pale, hata viongozi wetu walisema amekuwa sasa mchezaji ambaye ana deserve kucheza timu kubwa. Na kwangu mimi pia naweza nikasema amekuwa Awesu ana deserve kucheza Simba na akapambania namba kabisa.
Simba
Wamechukua mchezaji mzuri, wamelamba dume, wafikiri dume tumelamba sisi. Sisi ndo tumelamba madume. Ya, mimi nakwambia kabisa. Yaani kwa usajili huu tuliofanya, usajili wa Dar es Salaam Young Africans, mimi nakwambia lawama zimeanza. Mwanaidi Beki Kisiki, umefanya interview juzi kati hapo na shabiki mmoja wa Kolo wa Magomeni. Alikuwa analalamika, anakwambia kabisa Engineer Hersi anaharibu mpira wa nchi hii. Na wewe mpira wa nchi au engineer ni moja kati ya watu ambao tulitamani kwenye nchi hii tupate viongozi wa mpira kama yeye. Lakini yule anakuambia engineer anaharibu mpira. Engineer ameharibu nini kwenye mpira? Engineer ameshaenda kumchukua mchezaji wa watu kwamba huyu mchezaji naenda kumchukua tu kibabe. Sisi hatuna usajili wa kibabe kama wao. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Hawana usajili ambao unaweza ukasema huu usajili umefanyika kihalali. Lazima kutakuwa kuna watu wanalalamika. Usajili mzuri, fanya makubaliano na timu pinzani unayokwenda kuchukua mchezaji kwao, muuziane biashara, mmalizane, kila mtu afurahi. Umeelewa? Lakini usajili ambao mtu anakuwa analalamika, wewe unaonekana mtu wa hovyo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukimwangalia Lameck Lawi, Coast wanakili wamekubaliana na klabu ya Simba, lakini makubaliano yale wewe umeyakiuka. Tarehe 30 umeshindwa kumaliza deni, unakwenda kulipa tarehe 10, umekiuka mkataba. Makubaliano wewe umeyakiuka. Kwa wana haki ya kufanya maamuzi yao mengine. Hilo la kwanza. Hao wamekuja Geita, wanalala Wesu wa Wesu, wanaweza wakawa hawajafika hela ya kutosha, wanatambulisha tu wachezaji. Wewe kama kiongozi mwenye uweledi mzuri kichwani, unaweza ukamtambulisha mchezaji ambaye bado hujalipa hela? Wewe utasema una mtu. Sasa hao tutawafundisha namna ya uendeshaji wa klabu. Engineer Hersi yupo kwa ajili ya kutoa darasa. Kwanza yule aliyesema hivyo anatakiwa watake radhi wa Tanzania. Kwamba engineer, wewe unawezaje kumsema rais wa vilabu vyote barani Afrika anaharibu mpira? Wewe huna adabu wewe. Unamkosea rais. Rais wa vilabu na klabu yako imo. Rais wako unamkosea heshima. Mwambieni Shabani ajitokeze hadharani, atengue kauli yake. Ya, nakwambia.
Tengue kauli yake.
Shabani amewakosea.
Amewakosea Tanzania. Watu wa mpira amewakosea. Engineer Hersi ni rais wa vilabu barani Afrika. Na wewe ukiwemo ni rais wako. Alafu uje useme ameharibu mpira. Eh? Viongozi wa CAF wanampa uongozi rais wa vilabu, alafu useme kwamba anaharibu mpira. Yule yupo kwa ajili ya kujenga mpira wa nchi hii. Lazima umuheshimu.
Lazima iheshimiwe. Wanakwambia ubaya ubwela katika ngao ya jamii, kazi unayo.
Sisi hatuna kazi, wao ndo wana kazi. Wao kazini kwao ndo kutakuwa kuna kazi, nikwambie.
Na wanasema kazi na umri.
Kazi na umri, ngoja nikwambie, umri namba. Wao sasa wanasema wameleta vijana. Sasa mimi nakwambia hivi, hao hao vijana watatambalia ukuta, mimi nakwambia. Unamuona kazi? Kazi hajatambalia ukuta kwa Stefan. Sasa wale watatambalia ukuta, na mimi nakwambia hivi. Save maneno yangu nayokuambia hapa. Eh? Save maneno yangu nayokuambia. Moja kati ya vilabu vitakavyopata tabu katika nchi hii ni klabu ya Simba. Save maneno yangu, Simba wanaenda kupata tabu. Kwa nini wanapata tabu?
Kwa nini?
Kwanza wamefukuza wachezaji wengi, wameingiza wachezaji tena wengi.
Wewe unajua wewe umbea utakuua wewe.
Hawa wachezaji uliowaleta ni wachezaji ambao mpaka leo, umeelewa?
Wewe umbea utakuua. Nakwambia wewe umbea utakuua.
Kufikiria kocha mgeni, wachezaji ni wageni. Nini wanakuja kutengeneza hapo? Unakutana na Dar es Salaam Young Africans ambaye imefanya usajili wa wachezaji wachache tena kwa nafasi, haijafanya msajili wa fujo. Tuna kikosi kizuri, tumefanya kuongeza tu kidogo. Umeona ni kiasi gani benchi la ufundi mpaka na wachezaji wana amani ya kutosha, wana furaha. Sasa hapo ndo unapokuja kukuta kiama. Kila anayekuja anachukua nyingi. Mimi nakwambia zile saba sasa hivi zitakuwa nyingi zaidi. Hizo zikafika hata 10. Mimi sinakwambia kama wanasema umri, mwangalie Kazi ni kijana mdogo sana, lakini alipelekeshwa vibaya mno na Stefan. Umeelewa? Haya, hao waliowaleta itakuwaje? Si ndio watakuja kutambalia miguu na kucha wale?
Wanatamba hivi sasa na sajili zao, wanakwambia wana watoto wadogo, hakuna wazee.
Yaani wewe ndugu yangu wewe kizimba, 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 wewe ni mshamba.
Kwanza kwa nini hawasemi kama wamepigwa goli 6? Kwa nini wamesema? Sogea huko. Sogea huko.
Mimi sisogei, wewe ni mshamba. Alafu wewe bila kuisema Simba, wewe haupo. Kwa nini unatuonea gesi? Sisi tunakufanyaje wewe? Sisi tunakufanyaje wewe? Au tumekosea nini? Mshamba acha, huo ni unafiki. Mwanaume hayuko hivyo.
Kwani Kizinga,
Wanaume yukoje?
Mshamba huyu.
kwani Yanga ndio imesajili vitu?
Hey, Yanga ndio kwa nini eti wamefukuza wachezaji wengi?
Simba tumesajili. Simba tumeisajili na sisi.
Wewe usisogee huko, tulia hapo hapo.
Nimesogea, niache niongee.
Tulia hapo hapo.
Kwani sisi hatujasajili?
Wewe kwa nini wewe unaisema Simba?
Kwanza yeye anatakiwa azungumzie mambo ya
Simba
Inakuhusu nini?
klabu yake, inatakiwa azungumzie mambo ya
tumesajili na sisi.
Yeye anasema oh, wamefukuza wachezaji wengi.
klabu yake. Mambo ya Simba yanamuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini?
Mambo ya Simba yanamuhusu nini?
Wewe umetoa hela.
Haya, Yanga tumechukua wachezaji wazuri.
Mwambieni.
Haya, kivipi?
Wewe umetoa hela ya Simba kusajili wachezaji? Huo ndio umbea.
Yeye umesikia?
Ukisikia umbea ndio huo.
Yeye
Huo mshamba.
Mbea wewe.
inatakiwa aongelee mambo ya klabu
Wewe ni mbea.
Anataka tuongee
yake, mambo ya Simba
Wewe ni
mpira
achane nayo.
mbea.
au anataka kufanya fujo?
Ah, sio kufanya fujo.
Tulia, tulia, aongee.
Wewe si tumekusikia
Tulia, aongee.
Sawa.
umbea haukuhusu. Alafu wewe mtoto wa kiume.
Sasa uko tayari tuzungumze mpira au unataka kuleta fujo?
Yaani wewe inatakiwa uzungumzie mambo ya klabu yako.
Nani? Wewe ndio fujo. Kwa nini unaingilia habari za Simba? Wewe zinakuhusu nini?
Unamuuliza Kizinga.
Anamuuliza wewe habari za Simba zinakuhusu nini? Zungumza. Wewe unahusika nini habari za Simba? Una kadi ya wanachama wa Simba? Wewe inakuhusu nini? Mimi nimekuja hapo, oh, wamefukuza wachezaji wengi, sijui nini. Wewe nataka waende na mfumo. Wewe inakuhusu nini baba? Zungumza.
Mmesajili wenyewe watoto wadogo.
Inawahusu nini? Wewe inahusu nini?
Wakina Joshua Mutale, SGR.
Wewe mbona umesajili wazee? Na ukitaka wazee nenda Jangwani.
Haya, sio wamemchukua Chama. Alikuwa anasema kwetu ni mzee.
Kamchukue.
Haya, chukueni.
Jose, sogea huko.
Chukueni Chama bwana. Kwa hiyo imetuma nini?
Sasa wewe mbona unakuwa mshamba kama mwanamke rafiki yangu? Yaani wewe rafiki yangu unakuwa